Ambavyo mnyama anawasili hapa airport na kikosi kamili gado kwa ajili ya kuelekea huko Mbeya. Watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini baada ya hapo watakuwa na safari ya kuelekea kule Singida ambako watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Liti. Ule wa Mbeya utachezwa katika uwanja wa CCM Sokoine, ambao ni uwanja wa nyumbani wa Tanzania Prison ambao wanautumia. Mnyama ametoka kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na huyo ni coach Robertinho, mzee wa Objective, akiwa anashuka, lakini pia kocha wake msaidizi, na unaona benchi hilo la ufundi, kocha magolikipa pia Kadena, wakiwa ndio wa kwanza kabisa kushuka ndani ya basi kwa ajili ya safari hii ya kuelekea jijini Mbeya. Baada ya mechi za kimataifa sasa wanarudi nyumbani. Wamekwisha beba ngao ya jamii na wanasema wao wanahitaji kurejesha makombe yote ambayo wameyakosa kwa takribani misimu miwili ikienda kwa watani wa jadi. Wameanza na ngao ya jamii, baada ya hapo watakuwa na kombe la ligi kuu, lakini pia FA, kote huko wanahitaji kutetea. Unaona jopo hilo la madaktari, benchi la ufundi, wote wanakuwa wa kwanza kushuka.
And give priority for our championship because it's important. And Simba Sports Club is big team. We need to win every time. But I'm happy because 10 months, 10 months, Simba with me, my technical bunch was unbeaten.
Yes.
Okay, we qualified again in the group stage. For example, Orlando Pirates stay outside.
Yeah. Yeah.
It's big club too. About that, I have my plan for two games during the week because it will be very important for preparing my team for Champions League.
Yeah.
You understand? It's my objective.
Your take, because we know this is the first match you play away this season.
Yes, listen, listen. We have a responsibility, okay? But the players too have a responsibility, okay? We build one family, but we are professional. Every game, outside at home, we need to give our maximum. But now I have, for example, some players are tired about the too much, too much fight. But I think I go think very well about my 11 players for this week.
Okay, the Simba Sports Club fans miss the Samba Loketo football from you. Tell all the fans here before going to face Tanzania Prison.
Yes, good. You spoke very well about this question.
Yeah.
I like too much talk because, for me, when I come here 10 months ago, the 1st of January in Dubai, I start my job. I give priority for good football. What is this good football? If I have talent, I go stay with the ball. If I go stay with the ball, no risk. Então, about this, many people talk about the samba, samba locate, because it's very important ball possession. But listen, my objective every time, about this I qualified for a long time, every important, difficult as a competition. For me, it's very important, not just win, win 1-0. No, for me, the most important is play well and win. Inshallah, I go repeat the good performance next game.
Thank you, coach.
Thank you.
Mkata umeme kwenye eneo la katikati, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe, Shaban Idi Chilunda, sehemu ya wachezaji wa Simba ambao wamewasili hapa airport kwa ajili ya kuelekea kule Mbeya. Basi lile ambalo limewaleta mpaka hapa airport kwa hivi sasa, unaona wanaelekea ndani baada ya kufuata zile taratibu za kuingia ndani. Unaona wanakaguliwa kama abiria wengine ambavyo wanafanywa, kisha wanaelekea ndani. Mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ni moja ya mechi ambazo huwa zinakuwa ngumu sana kwa Simba wanapokuwa kule Mbeya. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba wanahitaji kujipanga kwelikweli kuhakikisha wanaendelea kuvuna zile alama tatu. Mpaka hivi sasa hawajapoteza mchezo wowote, tayari wana alama 9 baada ya kucheza michezo mitatu wakiwa hawajapoteza, lakini wameruhusu mabao mawili, wao wakiwa wamefunga mabao takribani 9 kama sijakosea. Walishinda 4 dhidi ya Mtibwa, wakashinda mawili dhidi ya Dodoma Jiji, wakashinda matatu dhidi ya Coastal Union, anakuwa mabao 9. Kwa hiyo ile goal difference wanakuwa na mabao 7 mpaka hivi sasa. Unaona hapo baada ya kumaliza zile taratibu wote wanakuwa wameelekea ndani kabisa kule baada ya kupita sehemu ya kwanza ya ukaguzi kama ilivyo taratibu za airport kwa abiria wote. Basi ukishakaguliwa ndio unapata nafasi ya kuelekea ndani na kuianza safari. Mchezo ni kesho kutwa kwa maana ya tarehe 6 majira saa 10 kamili za jioni. Wakati watani zao wao watakuwa na mchezo siku ya kesho kwa maana ya tarehe 5, na wakitoka kwa maana ya tarehe 4, Simba ni tarehe 5. Kwa hiyo wakitoka kule tarehe 8 watakuwa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate ambao utafanyika kule Singida. Na mchezo huo dhidi ya Singida kuna taarifa mbalimbali ambazo zimesambaa, ikionekana CEO wa klabu ya Simba akiomba kama mchezo huo uweze kupelekwa mbele ili Simba iweze kupata nafasi ya kujiandaa vizuri zaidi kuelekea michezo ile ya African Football League ambao watacheza dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwishoni mwishoni hapo naona huyo ni meneja wa Simba ambaye yeye alichukua nafasi ya Patrick Rweyemamu Michael Igendia. Amewahi kuhudumu katika timu ya taifa ya Tanzania. Yeye anakuwa mwisho wa mwisho ili kuhakikisha sehemu ya ule msafara ambao umefika hapa umeingia wote, ndipo yeye amalizie taratibu zote, kwa sababu yeye ndio anayehakikisha mambo yote yanaenda sawa kwa kikosi chake.